Hello, karibu sana katika kipindi changu ambacho mara nyingi wanaongelea mambo yanayoendelea kwenye jamii yetu hususani sisi wa Tanzania. Kwa siku ya leo ningependa kuongelea mambo ambayo yanaendelea kwetu baada ya uchaguzi uliopita. Ni mambo yenye kutia huzuni, huruma, kusikitisha na kuumiza sana. Maana imeonyesha ni jinsi gani ambavyo bado sisi watu wenye ngozi hii akili zetu hazijakaa sawa. Hazijakaa sawa kwamba ushabiki na mapenzi dhidi ya kitu fulani au chama fulani ndo wenye nguvu kiasi cha kwamba ule utu na thamani ya mwanadamu haina maana tena kwa kizazi hiki. Kabla sijaendelea na maongezi yangu, ningekuomba usubscribe, ubonyeze kitufe chekundu ili kila siku nikitoa video zangu uweze kuzipata kwa wakati. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kuongelea kuhusu huu uchaguzi. Kuna mambo mengi yametokea ambayo watu tungekuwa tuko fair kuliongelea swala kama swala ile haki na utu. Kama kweli sisi ni watu ambao tunataka tufundishe kizazi chetu kijacho kuthamini utu na kutenda mambo kwa haki. Mambo yaliyofanyika yalikuwa hayana utu ndani yake. Yamefanyika mambo ya kinyama, mambo ambayo watu wanadhihirisha kwamba, yani mambo yaliyofanyika ni kwamba viongozi waliopo madarakani wamedhihirisha jinsi gani ambavyo madaraka yana umuhimu sana kuliko uhai wa Watanzania, na wanathamini sana pesa. Yaani wanachotaka pale ni pesa, ni kuchuma, ni kuvuna, na wako tayari kuua, wako tayari kutesa, wako tayari kufunga watu kwenda magerezani kwa ajili ya kulinda nyadhifa zao, kwa ajili ya kulinda matumbo yao na familia zao. Mimi kimenisikitisha sana pale ambapo kura zinakamatwa. Kura zinakamatwa ambazo zimepigwa tayari na watu wanajaribu kukataa ukweli. Ni swala la kusikitisha pale mtu ambapo ukweli na ushahidi unapingwa. Ukweli haukubaliki. Ukweli umekuwa ni uongo. Yaani tumefikia ambapo ukweli sasa hivi imebadilika kama ni chuki. Ukweli unachukiwa na uongo ndio unaofanya kazi na kutamalaki. Tumefikia kwenye zama ambazo mimi mwenyewe nikiangalia huwa nasononeka, moyo wangu nasikitika sana kwa kufikia mahala ambapo binadamu tumekita sana kwenye uongo, tumekita sana kwenye kukataa ukweli, kitu ambacho yani kitaligharimu sana taifa letu. Na taifa lolote lile linajengwa kwa misingi ya haki na ukweli. Mnapokuwa mmekosa, taifa likishainguliwa hizo sifa, linakuwa sio taifa tena, bali litakuwa ni taifa la mijitu ambayo ni ya ajabu, isiyo na mbele wala nyuma. Na mara nyingi huwa mimi najiulizaga, viongozi wetu wanapenda sana kutusisitiza kwamba watu wa Tanzania mnaoishi nje ya nchi, hebu litangazeni taifa kwa matendo mema. Viongozi, narudia tena, viongozi na watu walioko juu madarakani katika nchi zetu za Afrika wamekuwa wakisisitiza watu wake kwamba mnapokaa nje ya nchi kuweni mfano wa kuigwa, lakini mambo yanayofanyika wao wanayoyafanya hayana mfano wala hayana ya kuigwa. Ni wezi, ni wadhulumati, ni wauaji, ni makatili. Wana sifa zote mbaya chafu zinazonuka ambazo hazistahiki hata kusimama na kuambia wengine nini cha kufanya, bali walitakiwa wakae pembeni na waangalie wengine wanafanya nini. Kwa hiyo nimesikitika sana, na kinachonisikitisha zaidi ni pale kuona watu ambao wanajua ukweli lakini bado wameamua kusimamia upande wa uongo. Wale watu ambao wamefunguka macho, wameona, wanaweza wakaona ukweli, wamesimama kidete kusimamia upande wa uongo. Na hao watu wana imani, watu wana imani lakini wako tayari kusaliti imani zao kutetea uongo. Hao watu wana tamaduni zao. Nashangaa kumwona mtu ambaye ana tamaduni na malezi, wamelelewa na wazazi wao na wengine ni walimu wanafundisha, lakini bado mwisho wa siku wako tayari kutetea uongo. Wengine ni mashehe, wengine ni wachungaji, lakini cha ajabu ni kwamba wako tayari Kukaa upande wa uongo inapokuja swala la ulaji. Unaona jinsi ambavyo uongo umeweza kupenya mpaka kwenye zile nguzo ambazo sisi tulikuwa tunazitegemea kwamba hawa watu watakuwa ni mfano. Kama uongo umefikia hatua ya kwamba mpaka mashehe wako tayari kuutetea uongo, mashehe wako tayari kusaliti imani yao ambayo inawafundisha kusimamia haki hata kama itawagharimu maisha yao. Mashehe ambao wanaonekana kwamba ni watu ambao yani wana misimamo mikali, lakini linapokuja swala la uongo ambalo limefanyika na CCM na utawala huu wa chama hiki, wako tayari kusimama upande wa uongo. Hicho ni kipimo cha imani. Wachungaji ambao wanakaa mbele wanafundisha watoto, watoto wanajifunza nini kwenu? Kizazi kinachokuja kitajifunza nini kwenu? Pale ambapo mnauona uongo, lakini mnakaa upande wa uongo. Mmeuona ni uongo na mna ushahidi ni uongo, lakini bado mmeng'ang'ania kukaa upande wa uongo. Hamko tayari kutetea haki. Mnachokihubiri kiko wapi? Mna misalaba mikubwa minene kabisa, kumbe ipo nje tu. Ndani ya mioyo ni uchafu mtupu. Ndio maana hata Biblia inasema angalia makaburi yani yalivyotengenezwa juu, lakini ndani ni mifupa, ni uozo mtupu. Wachungaji ambao ni uozo tumewaona, ni mifupa ndani, wana misalaba mirefu. Jumapili watasimama kufundisha watu. Hawa hao ndo wanaosema kwamba leo hii nimeweza kuamini maneno ya wachungaji wanaosema kwamba chukua ninachokisema sio ninachokitenda. Chukua kile ninachokisema, usiangalie kile ninachokitenda. Kwa hiyo wamethibitisha kwamba wachungaji na mashehe, maneno anayoyaongea, utakatifu wa yale maneno wanapotuambia sisi ni ya mdomoni tu, haupo kwenye matendo. Matendo yao ni mabovu, ni mabaya, ni machafu, hayafai, ni waovu. Na kama wewe kweli huwezi kusimama upande wake, kwa nini unasimama mbele za watu na kuanza kutufundisha? Kwa nini usikae pembeni na kuruhusu watu ambao wana uwezo wa kusimamia haki, wana uwezo wa kukaa na kufundisha watu wengine nini cha kufanya, na wao wenyewe wakawa ni mfano? Kwa sababu huwezi kuwa unaongea kitu ukasema chukueni hiki ninachokiongea, lakini ninachokitenda acheni. Lazima watu tukupime kile unachokiongea na kile unachokifanya. Kwa hiyo matendo yenu yamedhihirisha kwamba mnachokiongea na mnachokifanya ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nakuombeni wewe kama ni shehe ambaye umeona ukweli na baadaye ukaamua kusimamia uongo, hebu pisha hicho kiti. Wapo Waislamu ambao ni watu wazuri na ni waaminifu, wako tayari kuishi maisha ya haki. Wapo Waislamu na imani kubwa na imani kabisa Waislamu safi wapo ambao wanasimamia haki, wanasimamia vitabu, wanasimamia mtume. Wapo wazuri. Lakini nyie ambao mmepenya na kujifanya viongozi wa dini ya Kiislamu na kuanza kupotosha watu, kaeni pembeni na kuombeni, maana ipo siku mtajibu. Na hao wachungaji ambao ukweli wanaujua lakini bado wamesimamia kwenye uongo na wakatetea uongo na wakanyamaza kuongea baya lililofanyika. Kama kweli wewe nafsi yako inakusuta, achia hiyo ngazi yako, achia watu wengine, Wakristo safi, wenye akili timamu, wenye uwezo wa kusimama na ukweli hata katika mazingira yepi, yani hata kama huo ukweli utagharimu maisha yao, wako tayari kusimama na ukweli, wapo. Waachie hao ambao wana uwezo wa kusimamia ukweli, maana ukweli ndio nuru ya taifa yoyote. Ukweli ndio nuru ya kizazi kijacho. Kama Rais Nyerere angeacha uovu huu uliopo sasa hivi, taifa lisingefika hapo lilipo sasa hivi. Angalia akina Nyerere waliondoka madarakani na kuwaachia watu wengine waongoze, yaani kwa kuachia tu, licha ya katiba ikiwa inamruhusu aendelee kuwepo, lakini aliamua ku step down na kuiachia watu wengine. Hiyo ndio misingi tunayoiongelea, misingi ya kutii watu, kutii amri ya watu na kuheshimu utu, ukathamini roho na nafsi za wanadamu kuliko ukathamini bomu, ukathamini risasi, Kwamba ndio nguzo yako na ulinzi wako, kwamba ndo ngome yako. Ipo siku hivi vitu havitokulinda tena. Huu ulikuwa ni ushauri wangu, ni kuwaasa tu wale watu ambao mnajua ukweli, jaribuni kuwa wakweli na msimamie ukweli ili tuweze kubadilisha dunia. Dunia haiwezi kubadilika kama tukiamua watu wote tusimame upande wa uongo na kuuacha ukweli. Tuache ushabiki, mtu anaposhindwa tukubali. Najua katika mashindano kuna matokeo yote, kushinda, kushindwa na kudraw. Na watu ambao wanashindwa washindwe kwa haki, na wanaoshinda washinde kwa haki. Pale wanaoshinda wameshinda kwa dhuluma, tukubali kusema hapa kuna dhuluma. Tukubali kusema kwamba kuna dhuluma. Tusiishi maisha ya kukomoana. Usikubali uongo kwa sababu tu huo uongo utakaousimamia utamfanya la adui yako aumie. Maswala ya kuumizana roho kwa ajili ya kujisikia vizuri watu wengine wanaumia, ndio hicho hicho ambacho kitakurudia kwako wewe na kizazi chako. Kaa kumbuka, furaha unayoifurahia hii leo, hiki kitu ambacho uongo unaoutetea leo na kuusimamia, huo uongo utakuja kuwarudia watoto wako na kizazi chako. Wale watu ambao nafikiri kwamba unajiona wewe ni yani kwako wewe ni furahisho kuwaona wakiumia, hivyo vitu vitakurudia. Tengeneza mazingira kwa ajili ya kizazi chako na kile kijacho. Amini nalokuambia, na huo ndio ukweli. Maana kila litendalo mwanadamu, hilo ndilo atakalolivuna. Unachokipanda utakivuna. Unapanda nini? Wewe mwenyewe ndio utajiangalie unachokipanda ni nini. Kumbuka, mavuno yapo. Asante.